Habari, karibu tuone leo utata katika safari ya Isra na Miraji. Kama tunavyoelewa kuwa safari hii ya Miraji ni safari ambayo Muhammad alijipatia swala tano. Isra maana yake ni safari ya usiku ambayo inaaminika kuwa ni Muhammad kutoka katika msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa Baitul Muqaddas Palestine. Miraji pia ni safari kuanzia msikiti mtakatifu au msikiti mkubwa au msikiti wa mbali ambao unapatikana Palestini mpaka kwenda katika mbingu saba. Tunaona kuwa katika safari hii kuna kauli ambazo ni tofauti ambazo zinakinzana wao kwa wao. Tunaona katika kitabu cha Alaq Maktum ukurasa wake ni 248, Altaba anasema kwamba tukio la Miraji lilifanyika mwaka mmoja au ndani ya mwaka ambapo Muhammad alipata utume. Tukienda kwa Al-Nawawi na Al-Qurtubi wanasema kuwa tukio hili la Miraji lilifanyika miaka 5 baada ya mtume kupata utume. Na kuna zingine zinasema kuwa Muhammad alienda katika ndoto katika safari ya Miraji, na wengine husema kuwa Muhammad alienda katika mwili. Kwa Ibn al-Qayyim amesema kuwa Muhammad alikwenda kwa njia ya mwili. Tunaona kuwa tena mtume alisafiri na huyu mnyama ambaye ni Burak kutoka katika mji wa Palestini mpaka mji huo mpaka mbingu saba. Shida ni kwamba huo msikiti ambao unasemekana kuwa ni msikiti ambao Muhammad alikwenda, na huo msikiti unapatikana Palestini au katika nchi katika Yerusalemu. Huo msikiti wakati mtume anaenda hiyo safari yake au katika kipindi cha mtume, msikiti huo ulikuwa umekwisha kubomolewa, kwa sababu historia inaonyesha kuwa kwamba msikiti huo ulibomolewa mwaka 70 baada ya Yesu Kristo kuondoka. Au tunaona kuwa unapata hicho kitu katika kitabu cha Biblia katika mazingira ya utamaduni wa Kiafrika ukurasa wa 1306 inaonyesha kuwa hilo hekalu la Sulemani au msikiti wa Yerusalemu ulibomolewa mwaka 70 baada ya Kristo. Kitabu chenyewe ni hichi ambacho nasoma katika ukurasa huo utakuta maelezo hayo. Sasa katika historia inatuonyesha kuwa huo msikiti ulibomolewa mwaka 70 baada ya Kristo. Muhammad alizaliwa mwaka 570 au mwaka 571 na akapata utume mwaka 610 na kufariki mwaka 632. Msikiti huo kipindi Muhammad anapata utume au kipindi anazaliwa, huo msikiti ama hekalu lilikuwa halipo, kwa sababu tuna katika historia huo msikiti ulijengwa kwa mara ya pili ambao leo tunauona ulijengwa na Umayyad Caliphs Abdi and Al-Walid mwaka 685 mpaka 705 na kumaliziwa na mtoto wake mwaka 715. Kwa hiyo kwa mujibu wa historia ni kwamba huo msikiti ambapo Waislamu watuambia kuwa Muhammad alikwenda ni msikiti ambao ulikuwa haupo duniani. Kwa hiyo safari ya kwenda msikiti wa mbali au kwenda Yerusalemu kwa ajili ya safari ya Miraji, hicho kitu sio kweli, maana huo msikiti umejengwa mara ya pili baada ya Mtume Muhammad kufariki. Kwa hiyo katika historia hatuoni huo msikiti ambayo inasemekana kuwa Muhammad alienda kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kwenda Miraji. Inaendelea na Mungu akubariki.